치워달라고 끌고 온 줄 알아요? 뭐라도 좀 해봐요, 뭐라도.
할 수 있는 게 없습니다. 다른 병원으로 옮기세요.
혈소판이요. 좀 나눠주시죠.
선택의 순간이야. 둘 중 누굴 선택해야 될 순간이라고.
단 한 번의 고민도 없이 격리실에 저 환자에게 주자는 건 저 환자가 대단한 VIP라서 그런 건가요?
혈액형 간다면 위험해. 밖은 네가 생각하는 것보다 훨씬 더 위험해.
Hapa ndipo tulipoweza kushikia. Akiwa unasikia sauti, kama unaondoka na kutuacha sisi, unataka tufanye nini? Alipigwa mbao ya mgongo. Bwana akafuata element anahitaji kupita na bike. Bado alijaribu kupambana naye lakini alidhibitiwa. Hakukubali. Dr. Lee alidhurika kwenye jeraha. Lakini kumbuka kuna filimbi aliweza kupewa na yule mtoto ambaye ni bubu, akimwambia kwamba itakusaidia kwa sababu ilisaidia watu wengi kuweza kutoka kwenye ile subway. Alifuata lile box lilokuwepo na damu, kama ni pikipiki ondoka nayo, lakini damu nitakufa nayo kwa sababu ni kwa ajili ya wagonjwa. Kapiga kiki jamaa akaamua kusepa. Sasa Dr. Lee kaacha mwenyewe hapa, ni nani wa kumsaidia na hakuna usafiri wote wa kuweza kufika Mirae Hospital. Watu wote wanamsubiri yeye. Hey, hey. Alishakata tamaa kabisa. Giza limetanda. Msaada wa mwisho uliweza kubakia kwake ni upi? Ndipo anakumbuka filimbi aliweza kupewa na ule mtoto ambaye ni bubu, labda itumie akiweza kupiga ile filimbi, sauti ile itaweza kwenda mbali. Kama kuna mtu yoyote alikopo karibu na yeye atakaweza kumsikia, basi huenda msaada ukapatikana, damu ikaweza kufika kwa wakati kwenye hospitali ya Mirae. Lakini unaweza ukatenda ubaya kwa mtu usiweza kufahamu, baadaye ukajuta. Alipuliza kama mara tatu. Kimya kilitawala, majibu kulikuwa hakuna. Lakini akiwa amekata tamaa kabisa pale chini, kwa mbali kabisa nasikia ngurumo ya pikipiki. Yule yule bwana aliweza kumwibia pikipiki, amegairi na ameamua kuweza kugeuza tena. Kwa nini jamaa huyu ameamua kuweza kurudi? Kuna kitu kimemfanya kuweza kurudi na alikuwa na mashaka. Hasa ni sauti ya filimbi. Huyu mzee naye pia anamtafuta mtoto wake na mtoto wake ndo mmiliki wa hii filimbi. Sasa alishangaa sana.
이걸 왜 갖고 있어?
Kwa nini uko na hii?
어디서 났냐고 이거!
Umepata wapi? Jibu ndio, ni lazima umsaidie ili uweze kumpata binti yako.
혈소판 수혈 못했으면
Inaweza ikawa ni hatari kama kutakuwa
전원시켜야 합니다.
그래, 그래야겠지.
hakuna damu ya kutosha. Kuna package 8 tu, sidhani kama zinatosha. Liansun mpaka sasa hivi bado hajarudi, lakini itakuwa ni ngumu.
오지 않아도
Itakuwa ni salama hata kama hataweza kurudi. Mheshimiwa, nini unachoweza kumaanisha?
병원 폐쇄하는 이제
Nasema hivyo si kwa ubaya, kwa sababu ni wakati wa kuweza kwenda kuifunga hospitali. Nahitaji kitu kiweze kutokea kwa Lee Hansung, lakini inabidi tuweze kujaribu.
있겠다가 헛소리하면
Mwache aweze kulala vya kutosha. Kimwamsha hapa utaanza kuongea mambo ya ajabu ajabu tu.
자네가 관리 잘해.
Kwa sasa kuna watu watatu wanaweza kufahamu ukweli kuhusiana na hii hospitali. Wewe sio kaweza kusahau juu ya swala la kuweza kujumuika na mtu huyu, na mtu huyu anatakiwa kuweza kusaidiwa. Yaani unaweza kumwangalia ni ule waziri tu na ana kashfa, si wagonjwa wengine.
좋아지지도 않고.
Hii hali si nzuri kabisa.
혈소판 내가 체프 날리고 있지.
Huyu mtu anatakiwa kuweza kupatiwa damu.
절로 가서 떠들어요. 머리 아파요.
뭐라고?
Wacha kunipigia kelele kwa sababu mimi mwenyewe natoa damu hapa, mpumbavu mkubwa wewe. Nini? Kwa hiyo uko makini sana mkono wako eh? Kamfuata kumsodoa sonoa.
내가 새 꿇어가지고 니랑 같이
Handa Igili anapataga tabu na huyu mwanamke.
한마디 말고 뭐도 할 수 있어.
Unaongea maneno gani? At least ukiona mimi unataka kuweza kuongea maneno matatu.
Yaani kama kipindi tunasoma shule moja unatakiwa kuweza kuniambia unataka mkate wa aina gani kununulie, eh? Ndio niletee, afu baadaye unaniambia asante, samahani mpumbavu mkubwa wewe, mimi ni Jungdon. Ningekuwa maeneo na mdongo wewe ungekuwa una bahati kabisa wewe.
딱 한 번만 봐준다. 개기지 마.
Nakupatia nafasi nyingine. Wewe natoa damu eti.
선배님 손을 함부로 잡았었고 이게.
Unaweka umakini sana kwa mkono chako eh.
남포동 일진 선배님.
Nenda kafanye chochote ukiwa kama senior wa Nampodong. Kafanye chochote. At least unatakiwa kuweza kutoa heshima. Sawa?
또
Rudi kwenye hali yako. Tangoa macho. Acha jamaa wacheke, maana mtaalamu kila siku anapigiwa kelele na mwanamke.
의사 맞아?
Hivi aka mwanamke ni kapasta ni dokta?
복도 아니고.
안 선생.
Anasema ni mdogo kama vile mbegu ya nyanya.
있어요?
Unajisikia vibaya juu ya mambo anaweza kuyafanya? Ndio, unajisikia vibaya. Sababu ni kwa muda mrefu tu anaanza mambo ajabu ajabu.
네?
안 선생이 만만해서?
몰라요.
친해
Dokta huyu ametokea Busan.
표현으로.
Na kwa sasa ni ngumu yeye kuweza kutoka hapa kuweza kuelekea Busan.
낯선
Bado ana msaada mkubwa hapa alipo.
아직 좀 그럴 거고. 그래서 안 선생한테
Labda huenda utakuwa ujisikie vizuri kwa kuweza kuweka ukaribu na manesi, si ndio?
우리 좀 친하게 지내보자.
Ni ngumu sana kwangu pia, lakini inabidi tuweze kuweka nao tu ukaribu.
치료 보증도 서줬다더니 수혈도
Nilisikia ndio aliweza kutia saini ya kuweza kuweka guarantee kwa mtu huyu. Wewe ni mtu mmoja mzuri sana daktari. Umesikia hiyo? Anafurahi kuweza kusifiwa kwa sababu aliweka guarantee ya Minchol. Binti akawa ameweza kutoka nje, maana mpaka sasa hivi hakuna majibu. Dr. Lee mpaka sasa hivi yuko wapi? Kumbe yuko kwenye kizaazaa kizito na watu wanasubiria damu. Bibi anampenda lakini haelewi. Je, unaweza kumpenda mtu alafu hujielewi? Muda mwingi anakuwa akiweza kumfikiria.
없어.
Hiyo alikuja, unafanya nini hapo Dr. Busan?
아유, 말씀 놓으세요. 뭐 초면도 아니고 어느 번호 한참 뒤에 새까만 후배인데요. 그래도
Unajaribia alikuwa ameweza kulifanya vipimo, hatimaye ndo akatoka.
잘해줘요.
Je, hata nje kuweza kuchekicheki hali ya hewa jinsi inavyoweza kwenda.
원래 저만 보인다 아닙니까?
Kitengo chao kina wanaume wengi sana wazuri ambao wanajumuika vilivyo.
이랑 조금 다르지.
Kwa muonekano wake mwenye binafsi anaona kuna utofauti kidogo. Sio kwamba amechelewa. Dr. Lee.
오다 봤거든요.
Niliona wakati niko njiani kuja Seoul.
완전 폭탄 맞은 것처럼.
Hakika niliamini kabisa Seoul imeweza kupigwa na mabomu.
별일 없겠죠.
Naamini kabisa kwamba ninatumai
쉬는 게 어때요? 체력 비축해 또 그래야 하는데.
bado kuna tumaini. Hayo yote unawaza kwa sababu Dr. Lee hayupo hapa, si ndio?
이혜성 참 무모하죠?
Ameniambia niweze kuweka umakini na wagonjwa wakati hayupo. Lakini ni mtu wa ajabu sana. Sijai kumuonaga mtu kama yeye.
한 방울 안 섞인 환자 살리겠다고.
Ni ngumu kuweza kumwamini wakati ametoka nje na kwenda kutafuta damu kwa sababu ya kuweza kumsaidia mgonjwa ambaye amuhusu. Si kwamba upande mmoja atakuwa kichaa. Binti akacheka sana. Lakini wakati anapiga sura akasikia ngurumo wa pikipiki. Sio wewe. Nafikiri atakuwa ni yeye, ni pikipiki yake hiyo. Lakini anashangaa Dr. Lee analetwa kafungwa hapo nyuma kama mtu kabeba begi. Damu iko pembeni. Kilichomkuta tena nini? Cha kwanza damu.
혜성아, 이혜성!
Hansung, Dr. Lee anasema kwa sasa alikuwa nimeweza kumfunga.
알았어요.
Sasa walete machela haraka iwezekanavyo. Binti anauliza nini kilichokuta Dr. Lee? Mpaka anataka kulia. Tafadhali rudi kwenye hali yako. Rudi kwenye hali yako basi. Mwanaume yuko hoi bin tabani. Dokta, hebu tafadhali subiri kidogo. Binti anaomba tabasi wheelchair iweze kuletwa haraka, mtu huyo azamishwe ndani ili iweze kumsaidia.
제가 줄게요.
Apelekwe kwenye chumba cha operation fasta. Kila mmoja akapewa kazi yake.
나머지는 혈액은행에 좀 전해주세요. 네, 알겠어요. 쳐주세요. 정 선생님 여기.
Na zile package ziweze kuchukuliwa kama 8 kwa sababu ya kuweza kupelekewa Mincholi kule. Inabidi aweze kufanyiwa x-ray kwanza. Wakampeleka kwenye chumba cha operation kwa sababu ajui amezurika kiasi gani. Samahani doctor, samahani doctor. Unamfahamu Bon Nari?
나리요?
Nari? Ndio.
Wewe ni nani kwake? Mzee alilia. Anasema mimi ni baba kwa huyo mwanamke. Je, binti yangu hana jeraha lolote? Akaambia hapana, yuko salama. Nari yuko salama, usio na wasiwasi mzee. Alishukuru. Alishukuru sana. Haigo Nari.
뭐? 이 선생
Nini Dr. Lee amekuja na mimi ndo maana yake, lakini yuko ndani ya emergency room kwa sasa. Nenda ukamwangalie. Mimi nitabaki ndani ya ICU hapa. Team leader kwa kuna tabu.
다쳐서 왔다고?
Amekuja na jeraha ndio. Team leader Kang Jerong ameelekea huko kwenda kumwangalia. Vipi kuhusiana na damu? Damu amekuja nayo, box nzima imeweza kujaa package. Sasa hiyo hivi mwanaharamu. Jeraha amelipatia wapi?
말고 한 교수님.
Dr. Yo. Usije ukaweza kuondoka kwenye nafasi yako, mlinde mgonjwa hapa.
와, 미치겠다.
Na kwenda kuwa kichaa Mungu wangu. Kaleta damu wakati kama huyu itaweza kuleta shida kweli?
하늘은 스스로 돕는
Wewe unafahamu kabisa mbingu ni lazima iweze kumsaidia. Kwa hiyo acha kuongea mambo ajabu ajabu. Walivyompasua walikuta ana jeraha kwenye kifua.
어때? 뭐야?
Chief Kang alifika, nini tena? Wamejaribu kuweza kuangalia vita liko vizuri, X-ray inaweza kuonyesha kwamba hakuna mfupa wote uliweza kuvunjika. Ni ngozi ya nje tu ndio imeweza kuchanika.
고장났다.
Lakini CT scan tayari ishaweza kuvunjika. Ngozi ndio inaonekana imeweza kudhurika.
근육하고 피부도 좀 찢어졌는데.
Maso zake na ngozi vipi? Ziko kawaida?
근데 왜 의식이 없지?
Hata kama kuna mpasuko lakini haujaweza kuchimbika sana.
기절한 것 같기도 하고.
Lakini inaonekana kwamba ameweza kuzimia. Si kwamba uliweza kumlaza yeye. Ndio. Inabidi tuweze kumpiga sindano tetanus. Kwa sababu gani? Hii haitaweza kuua sumu. Kama ataweza kupigwa sindano tetanus, ina maana kwamba atakuwa kwenye hatari. Binti akampa sindano.
누가
Nini? Nani kakupa amri? Nani kakupa amri wakati tayari maandalizi yashaweza kufanyika? Mpaka usubirie amri. Kamata sindano mpige huyo. Hata kama una chuki naye, mtibu, ni jamaa yako tu.
뭐 자기 일 하세요. 내가
Kila mmoja inabidi aweze kurudi kwenye nafasi yake, nitamfanyia ushonaji.
왜?
Wewe ndio maana yake, kwa nini? Sijapewa ruksa kwani? Doctor, director anamuulizia Director Ani pamoja na Chief Kang wanahitajika na director. Msifikiri kwamba ni tatizo kubwa. Kama lolote bali kiweza kutokea basi utanijulisha. Inawezekana kuweza kufanya ile swala. Binti akamwambia kwa kuwa tayari nilishaweza kuangalia mifupa mingi sana, basi inawezekana tu kuweza kujumuika na swala la ushonaji, lakini mwenyewe ni muoga kwenye ushonaji. Alibaki na package yenyewe pale. Mzee anakutana na Ri binti yake ambaye ni bubu na ni kiziwi.
많이
Ni kweli huna jeraha?
다리만.
Anasema ni mguu tu, lakini haumi.
아무튼
생각도
Sikufikiria kwamba uko hapa. Nilikuwa busy kuweza kutafuta wewe
찾아다니는 줄 알고.
kila mahali kwenye subway.
아이고.
Aigo.
저 근데 그 선생님이
Sasa inakuwaje kwani yule dokta akawa na ule mkufu wenye cross?
날 구해주던
Opa ambaye aliweza kunisaidia ndani ya subway alitokwa na damu nyingi kwa sababu yangu. Dokta wakati anakwenda kuchukua damu, nilimpatia ile kwa sababu ya kuweza kumsaidia Opa.
구한다고 이게 내
Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuweza kumpa ile hali iweze kumlinda.
그래?
Ndio akampa ile filimbi. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo ndivyo Nari wangu mpaka sasa hivi amekuwa survivor.
그걸로 만든 거야?
Mzee akaona amefanya kosa. Je, kuna lolote baya limeweza kutokea? Akaambia hapana, hamna chochote, hamna chochote. Mzee analalamika, nitafanya nini mimi jamani? Yule nilomzuru kumbe ndo mtu aliweza kumsaidia mwanangu.
그거 우리 나리 다 얘기.
Lakini Nari binti yake tu yuko salama.
아이고 나
Atajua muda ukifika atamuomba tu msamaha.
선생까지. 우리 넘어가는 거 아니야?
Kuna namba kubwa sana za wagonjwa kwa sasa, na ukizingatia Dr.
이랑 다.
Lee ndio yuko kwenye hali kama ile, tutafanya nini?
꺼야 할 것 같아서요.
Inabidi kuweza kuweka umakini na wagonjwa bila kuweza kujali nini kitakachoweza kutokea na nini kitatokea kama umeme utakata.
겁니다. 그때까지만 버텨.
Serikali iko kwenye masuala ya usambazaji, muda si mrefu ina maana kwamba wataanza kutusambazia sisi vitu ambavyo vitaweza kutusaidia ikiwemo mafuta pamoja na vitu vinginevyo. Team Leader Kang pamoja na Dr. Han.
장기에서 가장 중요한 게 먼저
Hivi mnajua kitu cha muhimu kwa muda mrefu kwetu hapa ni nini?
앞을 내다보는가 아닙니까?
Si kuweza kuangalia hatua chache mbele. Sasa cha umuhimu ni kukubali kuweza kuambia tu jamii juu ya mambo yanaweza kuendelea, kwa sababu tutakuwa tumeweza kufanya jambo gani zuri kama raia wakiweza kufahamu kwamba sisi tumeshaweza kugundua ni sehemu gani damu inapoweza kutokea.
정면해야지. 내어지면은 지금 상황에서
Na mwanzo ulisema kwamba hatuna damu.
산소라도 안 된 기록 보고 누가 병원비 냅니까?
Tunatakiwa tuweze kulipa.
할 겁니다.
Na ni nani atakayeweza kulipa bili yote ya hospitali?
꿈도
Ndoto yako wewe, ndoto yangu mimi, ndoto ya Profesa Kang, zote zitakuwa zimeweza kusambaratika.
사람들 보이는 대로만 믿어요.
Lakini watu wanaamini tu kitu ambacho Chief Kang huwa anakisema.
전기 끊으면 됩니다.
Hilo weka akilini.
원장님,
Inabidi tuweze kuwa makini mpaka nguvu itakavyoweza kutoweka.
우리가 이러면 안 돼.
Hatuwezi kuwa namna hiyo kwa sababu sisi ni madokta. Tusije tukaweza kufanya upuuzi kuwatupa wagonjwa. Tukifunga milango hao wagonjwa wanaelekea wapi?
전 병원!
Nachofanya ni kuweza kulinda wafanyakazi wetu na maisha ya baadaye kuhusiana na hiyo hospitali. Lazima tuweze kufunga hii hospitali. Waziri Sok ni mtu wa muhimu sana kwetu. Waziri Sok mwenye kashfa ya kutembea na kimada kingine tofauti na mke wake, akakutana na ajali. Binti inabidi kuweza kujumuika na swala la ushonaji, lakini imekombea nampenda mtu alafu ajielewi. Ila mtaalamu akudhirika sana. Binti alivyoangalia kifua, haki ya Mungu ni handsome eti. Mbona ni kama choo laini?
엄마, 내 미쳤다.
Kifua kimegawanyika. Nafikiria mambo gani nimekuwa kichani? Akawa anampaka dawa kabla ya kumshona. Ni mwoga, bodi ya mwanaume kuiona hajawahi. Sasa anaogopa, bado kigori. Hey. Wow. Amejaa kila mahali huyu. Kuliko hata ninavyofikiria. Kaona ngoja hata niguse bonyeze bonyeze. Ewa. Binti mpumbavu kweli. Hii ni kama six packs. Kitu kama hicho. Jamaa akafungua macho anamuona binti upuzi anaufanya. We, unafanya nini?
야!
Wewe unaenda wapi?
수차 안 해줄 거야?
Kama ukiondoka namna hiyo ni nani atakayeweza kunishona?
이놈이야.
Nitakushtaki kwa sababu ni sawasawa na kuja kutamani mwili wa mtu mwingine, mpumbavu mkubwa wewe. Binti akarudi.
미칩니다.
Sasa bidi kumpiga sindano. Nini? Angalia mahali unapoweza kupadumia, si unaniangalia mimi, si aibu? Ampige sindano kwanza ya ganzi ndipo amshone. Jamaa ametulia tu, hana pressure. Binti kachanganyikiwa kuona tu kifua cha mwanaume. Shona anatetemeka huyo.
야.
Wewe kwa nini unatetemeka namna hiyo? Endelea kushona huko usije ukaweza kunikwaruza. Sio unaniangalia angalia mimi.
잖아.
Unafanyaje lakini?
응?
Eh? Ai.
이쁘게.
Hebu tulia bwana. Binti mwenyewe anataka amalize haraka haraka aondoke hapa. Na mambo anamletea hisia zingine za ajabu ajabu tu. Tetemeka kinyama. Bana mcheki huyu bibie vipi huyu? Kifua tu kimemchanganya. Toka hapo atatoka berenge huyu.
아픈 눈물비가 되어
Alishukuru. Baba kaanza utani. Wewe unaenda wapi? Njoo njoo njoo. Hataki kuona hiyo kifua tena. Nakwambia njoo hapo, umefanya kifua changu kinalia. Jamaa sema kifua chake kinalia. Yaani kinatoa damu. Uoni kinalia. Uoni kinalia nini? Mbona nimeshona tu vizuri? Unataka kuweza kushona ufuate mstari. Mimi sijui masuala ya kushona. Kimbia akajifungia. Hai. Mpuzi nini huyu? Anahisi mambo ajabu ajabu. Amchungulia mmulike na tochi vipi atakuwa ameshaondoka huyo? Atakuwa ameondoka. Sasa ni kutoka mikusepa zangu. Letea mambo ajabu hapa. Talia kawa ni kumtisha huyu. Binti pressure ajabu kachanganyikiwa kabisa. Kifua tu. Afadhali. Huyo. Jumuika na hili. Nini? Mbele. Ana ukichawi. Alitoka Berenge, hiyo tembea sasa. Wana hii ni aibu. Atafute toilet iko wapi mama mama mama. Nakufa safari hii. Mpaka chooni. Kwambia ana haja lakini kabidi kuweza kuingia huko ndani na kukaa tu.
아, 내 미친 것이
Hivi nimechanganyikiwa inakuwaje? Kwanza kwa nini nikaweza kufanya ile swala kwa haraka namna ile? Eh?
아, 나 진짜 창피해서 못 살겠다.
Nitaishije kwa muda mrefu namna hii? Anahisi ni aibu mno. Akaflashi. Acha alie.
혈소판 수치 좋아지고 있네.
Swala la kuweza kuhamisha damu la kwenda vizuri, vitals na nyie pia iko vizuri.
으로 떨어졌었는데 선생님 덕분에.
덕분에
Kwa sasa hivi nafikiri usambazaji unakwenda vizuri, maana inazunguka hata kwenye moyo.
네.
Nafikiri atakuwa salama.
네.
Nasikia uliweza kupata tatizo. Nilikosea step.
라이딩이
Wakati inaendesha baiskeli, yani pikipiki, niliruka mahali moja kubwa kweli kweli, lakini spidi yangu ilikuwa haitoshi.
딸리긴 해.
Nafikiri kama ningekuwa na spidi ya kutosha, yani namna hii.
진짜 알죠.
Mimi mwenyewe najua jinsi ya spidi. Wewe na wewe pia umetoa damu, eh?
아, 오영.
Anasema angelikuwa spidi basi asingeweza kudhurika. Damu yangu ni group O, ndio maana nikaona kabisa kwamba hakuna shida.
그래서
Dolimi naye pia aliweza kutoa damu, ndio maana mkono wake ulikuwa ukiweza kutetemeka wakati anashughulika na swala la ushonaji. Nani huyo? Hamna kitu.
밖에서 기다리는 분.
Lakini kuna mtu mmoja anakusubiria nje, amesema kwamba anahitaji kuweza kukutana nawe. Nani huyo? Ni yule mzee ambaye aliweza kumpiga na kuweza kumuibia pikipiki. Alijua amefanya makosa kwa sababu ni mtu wa pekee ambaye amefanya amekutana mwanae.
절 찾으셨다고.
Nimesikia unanitafuta, akamwambia ndio dokta. Kwanza alipiga goti. Nimefanya makosa mazambi, yani dhambi kubwa kweli kweli. Naomba tafadhali.
아무것도 모르고요.
Nilikuwa sijui chochote kweli.
어떻게 됐을까 봐 그냥.
Nilikuwa nimechanganyikiwa katika suala la kuweza kumtafuta binti yangu. Ndio maana swala kama likaweza kutokea.
네, 연인의
Lakini wewe ndio umekuwa msaada wa Nari.
선생님,
Nilikuwa nakaribia kuweza kuoa dokta. Dokta akashangaa, mtu vipi?
죄값
Mimi niko tayari kulipa kwa makosa yangu. Nipige pingu, kamata mikono yangu nipeleke polisi.
저한테 뭘 어쩌셨죠?
Umefanya kitu gani kwangu? Eh?
아,
Ina maana kwamba ukumbuki
그
nilivyokupiga na mbao kwa nyuma, eh? Kupiga mgongoni na mbao. Ah, ndo wewe. Asante sana kwa sababu niliweza kulala vizuri pasipo hata kuweza kujielewa. Ulinisaidia sana nikapata usingizi eti.
뭐 피도 잘 챙.
Na umenileta hapa salama salimini, ukalinda ile damu. Asante kwa sababu nimelala vizuri. Shukrani. Barikiwe sana. Muda mrefu sikulalaga eti.
아니, 저
Wewe daktari una kichani. Kwa hiyo hujachukia. Ya, nashukuru kwa kupigwa mbao na kukata moto alala vizuri.
아닌데.
Tena huyu kawa mweu nini? Lakini bado kumbukumbu ya mama iko pale pale, akiwa anaweza kuwaza tukio la Donga mwanaye kuweza kumpoteza. Donga baada ya kuweza kupotezwa, anahisi naye alikuwa akiweza kulia namna hii. Donga akiwa anaweza kumtafuta mamake akiwa amebakia na ile toi tu wanaweza kuliita Roy. Aliita mama bila mafanikio. Mama akijua mwanaye yuko kwenye gari, kumbe alitoka wakati ule wa tetemeko na kwenda kutafuta toi. Mpaka leo Donga haijulikani sehemu gani alipo, na imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa Chief Kang. Alikurupuka na kuita Donga, bado yale alikuwa akiweza kuyakumbuka. Mama atafanya nini? D-Day katika sehemu ya 7. Akiangalia ile toi analia tu. Sasa itakuwaje?
미안. 정말 엄마가 미안. 엄마가 미안해. 엄마가 미안.
Wanaume walifunga safari mpaka kuja upande wa pili. Hawa ni firefighter. Kwa nini wamekuja ndani ya Mirai Hospital? Hakuna yote mwenye kuweza kufahamu, tutapata ukweli hapa. Lakini kwa sababu hawana mahali watakuweza kuweka kempu, hawana maji ya kutosha, lazima kuweza kuhakikisha kabisa kwamba kempu inakaa hapa ya firefighter na washirikiane kwa pamoja na madokta. Kwani mnatuzuia sisi? Inabidi tuweze kufikia hapa.
모르고 말이야 진짜. 아이고 집어볼게요.
Mheshimiwa anatoka nje anashangaa, vipi firefighter wamekuja hapa kufanya nini? Watu wote kila mmoja acha. Captain akatangulia. Choi Insap ni captain Wametokea Yongwang kule.
여기 병원이
Sasa kilicholeta hapo hospitali ni kitu gani?
소방서가 무너진 상황이고
Lakini firefighter kwa sasa hao katika hali nzuri.
들어왔어.
Ni amri imetoka tuweze kuja ndani ya Mirai Hospital kuweza kuweka hapa kempu. Ona ndo kwa mara ya kwanza nasikia kitu kama hicho.
그럼 병원장님이 혹시 모르실 수 있으니까 확인 좀.
Hata kama mjaweza kusikia, basi tupe mamlaka. Wewe uliweza kusikia, naambia Pando, mara ya kwanza nasikia kitu kama hichi. Nadhani umeshaweza kusikia kila kitu.
거점까지 병원이 여유가 없습니다.
Hii ni hospitali na hakuna nafasi ya kuweza kuweka firefighter hapa. Tafadhalini, inabidi muweze kutoka nje.
바꿔 움직이기 때문에.
안녕하십니까, 원장님.
Hey director, hello.
구자요.
Goje Yoke alikuja. Nini kilichoweza kuleta hapa congressman?
아, 예.
Alifika hapa kwa sababu ndio aliweza kutoa amri watu wao waweze kusaidia na kuweza kupewa kempu hapa.
진작에 와서 말씀드렸어야 되는데.
Nadhani nimechelewa kama nilivyoweza kuambia, nilikuwa nataka kuweza kufika mapema.
아이고.
Nilikuwa nikitembea kwa mguu.
맞습니다.
Mmefanya kazi ngumu firefighter. Aliwapongeza wote kwa kufanya kazi ngumu.
나 구자혁이에요.
Mimi naitwa Goje Yoke.
소방서 임시거점.
Naomba ile eneo uweze kulifanya liweze kuwa ni la firefighter. Mimi ndio niliweza kutoa amri. Amri?
아니, 왜요?
Kwa nini iweze kuwa wewe?
모르셨.
Nafikiri kwa sasa hujaweza kutambua kwamba mimi nimekuwa ni waziri wa special affair. Kwa hiyo nitajumuika na hawa watu.
그러니까
Kwa hiyo tafadhali naomba iweze kufungua Mirai Hospital iweze kuwa ni kama base ya firefighter. Lakini haiwezekani tukakubali kwa upande mmoja.
났잖아요.
Ambe ni upande mmoja na yote imesababishwa na tetemeko.
도와주십시오.
Kwa hiyo ni emergency kwa sababu ya kuweza kusafisha kila kitu hapa. Maana alisema ndani ya masaa 72 itakuwa ni golden time. Akamtoa chemba kidogo aweze kuongea naye kwa sababu anapinga pinga vitu vya ajabu.
소방서 도와주세요.
Wasaidie firefighter.
공간 문제.
Na matatizo ya waziri Sok, waziri wa afya, yote nayafahamu.
어떻게 알았습니까?
Umejuaje haya mambo?
나보다 앞으로 어떻게 할
Ina maana kwamba sio kitu ambacho nitahitaji kuweza kukifanya. Cha muhimu kwa sasa ni vipi nimeweza kufahamu. Anafahamu hata waziri
것이에요. 그래야 복지
wa afya Miso yuko hapa, na alimwambia matatizo yale yote, na mara kwamba wataweza kuyarekebisha. Alishangaa mtu huyu kaweza kutambua vipi?
강실장입니까? 지진 나고 나서
Ni team leader Kang ndo kaweza kuambia kila kitu. Sijawasiliana na team leader toka tetemeko limeweza kutokea.
앞으로 어떻게 할 것인가가 더
Ina maana kwamba sio kitu cha muhimu kwa wewe kwa sasa kuhitaji kuweza kukifanya kuliko chochote.
부탁합니다.
Kwa hiyo mimi nakuomba tu kama ungwana.
예?
Sawa? Mara Jakiuk jirani alikuja. Vipi, unaendeleaje?
남실장!
Chief Kang,
이 소방서 임시 거점을 허락하라니 정치
tutathibitisha vipi kuweza kusema kwamba ile eneo ni iweze kuwa ni base ya firefighter?
보고 있습니다.
Anasema gas tanker itakuja muda si mrefu.
유조차?
Kuna ujenzi yanafanya kazi kwenye ujenzi kule upande wa pili mwa Suwon. Yaani kwamba kitoka kule matanki ya mafuta yataweza kuja huku moja kwa moja.
정부의 다른 지원도 곧 도착할 겁니다. 임시
Na pia kuna department zingine ambazo zitaweza kutoa msaada. Anaambia ni upuuzi unaweza kuzungumzia kutokana na ahadi za serikali. Tumezoea serikali kila siku wamekuwa ni waongo.
목숨줄이에요. 환자
Umeme ukikata hapa ina maana kwamba maisha ya wagonjwa wote yatakuwa kwenye hatari. Kwa nini tuweze kuiamini serikali? Eh?
정말 오는 거지?
Ni kweli wataweza kuja?
수 있어?
Naomba uweze kunipa ahadi. Je, kuna siku hata siku moja ambaye nimeweza kupa ahadi ya uongo? Haijawahi kutokea. Nyinyi wawili mnafanya nini kwa sasa?
재난대책위원장은 접니다.
Nikiwa kama director wa yote aliweza kutokea, uliniahidi kwamba mimi ndio nitaweza kujumuika na swala kuweza kuendesha hospitali.
하셨어요.
Team leader Kang.
얼마나 있겠습니까? 소방본부랑 연락해서 곧 이송할 겁니다.
Kikosi cha uokoaji kiko hapa.
저기 봐요!
Waangalie hao.
정부 지원 제대로 받지 못하니까 여기다 텐트 치려고 하는 거 아니야?
Hawajafanya kazi yao kiufasaha.
이거 도박이야?
그래도 믿고 싶습니다, 전.
뭘 믿어? 왜 정부한테 한
Tunahitaji kuweza kuamini. Uamini kitu gani? Siko tayari kuweza kuiamini serikali.
정부가 최악까지 끌고 가겠습니까?
선택.
Unafikiri serikali inawezekana kuweza kufanya kitu pasipo kuweza kuelewa nini anachoweza kukifanya? Kuweni wapole.
분양해.
Huu si wakati wa kuweza kupigana. Hebu tutoke chemba kidogo. Huyu mbona atakubali tu?
네, 뭐.
Akamtoa chemba mheshimiwa kuweza kuongea naye.
국회의원이나 장관으로서의 제약.
Kama unahitaji kuweza kuamini Ahadi yangu nikiwa kama waziri au congressman,
원장님이 제일 이송시키고 싶어
basi nitakupa jibu kwamba mgonjwa unahitaji kuweza kumsaidia sana pasipo kuweza kuumia.
하겠습니다.
Nitamtoa na kumpeleka kwenye hospitali nyingine.
박건 원장님,
Director Park Gun,
일개 병원장에 머무실 분 아니시잖아요.
hili sio swala ndani ya hospitali ya director kama wewe ukaweza kutetemekea sana. Hutaki kuweza kuwa na pressure na jambo kama hilo bwana.
그래도 재난 수습이 우선이라서.
믿습니다.
Kwa hiyo kuweza kutoa machafuko yaliweza kutokea ni jambo la muhimu kuliko chochote kwa sasa. Alitongozwa akakubali. Ripota Baiki. He, naona uko hai ndugu yangu. Ulijuaje ukaja? Bila shaka ni bora hata uweze kuchukua interview kidogo leo uko na director hapa. Kwa hiyo inabidi uweze kufanya naye interview. Atakupa maelezo kila kitu kwa mambo hayataweza kuwa mabaya. Kwa hiyo hapa sasa hivi itakuwa ni base ya firefighter watakaweza kujumuika kwa pamoja na madokta. Kama kuna issue itakaweza kutokea watakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo wote kila mmoja inabidi aweze kupambana. Goja hiyo kajui chochote kwamba Donga amepotea. Hafahamu kitu. Narizika kuona uko salama, nilikuwa na wasiwasi sana kuhusiana naye. Vipi uko salama?
자,
Magesi yaani matanki ya mafuta yatakuja.
역시
Ambia Jayuki, nifanye nini mimi? Jayuki alishangaa.
무슨 일 있어?
Kwa nini uko namna hiyo? Kuna kitu kimetokea? Nimempoteza Donga.
뭐?
Nini?
아니, 어쩌다가 어디서?
Kivipi? Wapi? Eh?
났을 때 마치
Supermarket ambaye kulikuwepo na parking nyingi sana. Baada ya tetemeko tukuweza kutokea, alikuwa akikimbia naye na alijua kwamba yuko nyuma siti ya gari. Lakini yote yaliweza kutokea yalikuwa ni mazito na hakufanikiwa kuweza kumwona Donga.
차는 뒤엉켜 있고 여기저기 불
Magari yote yalikuwa yakiweza kugongana na kilichoweza kutokea ni kuwaka moto. Sikumpata.
아니, 그럼 여기서
Sasa kwa nini unafanya nini hapa? Unaweza kutoka nje na kuweza kwenda kumtafuta hata kama ningeweza kutoka mara 100.
가면
Kama nikiweza kutoka nje, ni wapi nitakapoweza kwenda na kumpata? Niendelee kuzunguka tu kwenye duara. Na kama nikiweza kuondoka hapa director, basi hii hospitali ataweza kuifunga
환자들 다 죽어가.
na wagonjwa wote watakufa. Wewe sielewi nifanye nini? Niende wapi mimi?
수연아,
Jiran, nahisi kwamba nakwenda kuwa kichaa,
진짜 내가 엄마 맞아?
lakini mimi ni mama
내가 의사 맞아?
na pia ni dokta.
내 새끼 걱정까지
Lazima niweze kulinda hii hospitali, kutoa wasiwasi kwa ugonjwa.
환자들 몰려오고
Hatuna mpango wote wa kuweza kuhamisha ugonjwa hapa. Ni kweli nahitaji kuweza kukimbia eti hapa. Mambo ni mengi sana yanaweza kunikabili. Natamani hata kupakimbia.
동아 괜찮을 거야.
Doa atakuwa salama.
저 역시
Jayuki, tafadhali, inabidi uweze kumtafuta Doa wetu. Lazima uweze kumtafuta.
꼭 찾을게.
Hakika nitamtafuta na kuweza kumpata na kuahidi. Wataalamu wakaruhusiwa kuweza kuingia ndani. Samani, bathroom iko wapi? Nyosha, tokeni nje alafu unakata kulia. Asante, asante sana. Sasa bibi akashangaa. Hizi tunazopewa ni tissue, toilet paper, tuelewi. Wakapewa chupa za maji.
아니, 저희가 좀 씻어야 될 것 같은데.
Nafikiri ni wakati wa kuweza kwenda kuoga. Wapi pa kuogea?
핑크물로 맞춰요.
Maji yamefungwa kwa sababu supply kwa sasa ni mchana tu, tena kwa lisali moja ndio huwa tunafungulia maji. Kwa sasa inabidi muweze kutumia hii.
감사합니다.
Okay, asante, hakuna shida. Wewe kamata hii. Mambo si mazuri. Mama anasema harufu za ajabu ajabu zimeshaanza kuingia hapa. Huzana alikuwepo hapa, mdogo wake na Dr. Lian Sung, naye aliripoti. Binti naye kwa anatafuta, sio anatafuta nini? Mama yangu wewe umeniua. Hey hey. Umeumia? Vipi umeumia tena, uko salama?
Lianson kumbe alikuja kubana huku kona kidogo ajipumzishe. Maana jalala.
새로 꼬매.
Hebu niangalie. Utakuwa umekoruzika tena. Wewe unachungulia nini? Nimekwambia niko salama. Ngoja niangalie, namfunua. Wewe mpumbavu, unataka kuona nini?
너 지금 뭐하냐?
Nini unachoweza kukifanya sasa?
완전 대놓고 밝힌다님?
Yaani sasa hivi bila ruksa mtu unataka kunifunua tu. Unataka kunifunua. Unataka kuangalia kitu gani? Umefanya kifua changu kinalia. Sasa hivi unataka kuweza kufanya kitu gani? Hiyo chuma iko wapi?
펴줄라니까.
어이구, 꼬매까지.
Taipindisha kabisa. Unajiona kwamba ni pasta eh? Kila kitu tu ni rahisi kwako.
왜?
Nini?
저 수초 잘 못하는 거 맞는데요.
Ni kweli sijaweza kushona vizuri. Nilikuwa na wasiwasi sana.
진짜 또 터졌어.
Nilikuwa na wasiwasi, na wasiwasi mkubwa ni kuhusiana na mtaalamu. Hakisi kwamba labda panapasuka. Ndio maana nilikuwa na wasiwasi.
삐졌어.
Imekwisha, ni salama tu.
야, 눈에 보이길래
Hey, nisema ni mambo tu ya kawaida vipi?
저 뒤끝 없어요.
Umekasirika inakuwaje? Tukiachana na wote firefighter na wenyewe ndio hivyo. Wamekuja hapa kutafuta sehemu ya kuweza kukaa. Firefighter ndio wanatafuta sehemu ya kuweza kufikia. Ngoja ngoja. Alivyosikia firefighter wamekuja hapa, anajua ndugu yake naye pia atakuwepo. Akaona ni heri kumfuata na kuweza kumwangalia anaendeleaje. Walikuwa wakiweza kujitengenezea matenti sehemu ya kuweza kujipumzisha. Jamani, kweni makini, hizo kamba ziangalieni ziweze kuwa tight vizuri. Fanyeni kwa uzuri zaidi. Wanzung inabidi uweze kuifunga kwa degree 45 juu mpaka hapo chini. Kaka alimuona mdogo wake Wozung, ni kitu ambacho kilimfurahisha.
아, 오도리.
Samani, naomba mbili chupa.
있을게.
Wanamuita assistant yao huyu. Aliomba chupa mbili za maji ili moja kumpelekea ndugu yake Wosung.
됐어.
Wosung,
자,
hii hapa.
이 식수는 아닌데 물 나올 때
Hayatoshi, lakini wakati maji yalivyokuwa akiweza kutiririka tulichota, atakusaidia wakati unajiosha, kwa sababu kuna bajeti inaweza kutumika. Vipi kuhusiana mama? Yuko salama, chumba namba 502. Nenda na ukampa heshima.
한강미래 무너졌대서.
Baada ya kuweza kusikia Ng'ang'a Mirai Hospital imeweza kuanguka, unajua nilikuwa na wasiwasi kiasi gani mimi?
좀 사려.
Kuwa kwenye usalama tu, hutaki kuweza kuumia vile vile.
절대 다치면 안 돼. 드실 거니까 그때.
Mama atafungua macho muda si mrefu. Wacha kuekti kama kakaangu mkubwa kwa sababu tu ya kuweza kuleta kitu kama hicho hapa. Wosung aliondoka, lakini kaka alijua iko siku tu ndugu yake atamuelewa, ila alimwahidi kama mama muda si mrefu atafungua macho. Baada ya muda, waziri alipita kuweza kuangalia wagonjwa wao kwenye hali gani, akiwaahidi kwamba serikali itaweza kuwatumikia wala wasio na wasiwasi. Endeleeni kuweza kufanya kazi ngumu. Kuna mama mmoja alimkuta hapa.
얼마나 아프십니까?
Ni kwa kiasi gani inakuuma? Najua umeteseka kwa mengi. Nikushukuru kwa sababu bado niko hai.
마인드가.
정부는 뭐 하는 겁니까?
Serikali nini mnachoweza kukifanya? Tuko hapa siku zote tuna njaa.
국수 몇 가락 나온 게 다고.
Wagonjwa wote ina maana kwamba wanaweza kupatiwa nusu ya kijiko cha supu. Samani ndugu yangu.
현장에서 생생.
Nasubiria nikiweza kusikia sauti nzuri, nitarudi na kuweza kufanya kwa bora zaidi.
다음 일정.
Waziri, kuna mikakati mingine.
장관님 같아야 할 텐데.
Naamini ni mtu mmoja serikalini ambaye ana matumaini makubwa. Mbia hapana, hao ni watu wa kuweza kukaa tu ofisini na kuendelea kuweza kuhesabu namba za watu ambaye wamekufa.
그 자식.
Hakutaka kujibu mabaya, alimwambia tafadhali naomba uweze kuwa salama. Lakini aliongea kashfa, hata mheshimiwa alishangaa.
좀 하고 들어오지?
Inabidi uweze kugonga kabla ya kuingia ndani. Hospitali sasa hivi umeifanya ni sehemu ya kuweza kuwaleta firefighter, na wakati unajua kabisa kwamba ni hatari.
나 병원장한테 들을 만큼 다 들었어.
Najua ni nini ambacho unahitaji kuweza kwenda kukisema kwa director, team leader Kang.
한 교수만 병 걱정하는 거 아니야. 나도 걱정해.
Wewe sio pekee ambaye una wasiwasi juu ya swala kama hili. Lakini ili kuweza kutoa pressure ni uamuzi wa mwisho niliweza kutoa, inabidi uweze kuheshimu. Viwanja unavyoweza kuelekea sasa hivi ni kuipeleka hospitali kwenye hatari kubwa. Na ni nani atakayeweza kujumuika na ile swala?
Mimi ndo nitakaweza kujumuika nalo kama hatari yote ikiweza kutokea. Profesa Ane akaondoka. Lakini Ozan wakati anapita pita hapa ndipo mama yake alipokuwa ameweza kulazwa kama kaka yake alivyoweza kumwambia, ni chumba namba 503. Alifika akiwa na huzuni mkubwa sana juu ya mama. Kitu anakiita D-Day katika sehemu ya 7 inazidi kusonga mbele na The King kama kawaida. Ni bonge ya season hapa. Tuliza akili, hatimaye utaweza kupata habari mjini.
이랑 무너졌다고 해서
Hivi unajua ni kwa kiasi gani nilikuwa na wasiwasi baada ya kuweza kusikia kwamba Hangang Mirai Hospital imeweza kuanguka?
형이
Kaka alisema kwamba hakika utaweza kuamka.
엄마가 깨어난다고
Alisema muda si mrefu utaamka, na ameniambia mimi nisiweze kuumia.
다칠 거니까
Basi siko tayari kuweza kuumia.
엄마도 꼭 깨어나.
Inabidi uweze kuamka. Haigo. Asante, asante, asante sana. Hii bibi wa Busan tena vipi? Kumbe ajushi ndo huko namna hiyo. Nafikiri ukiweza kupata nywele za nyongeza hapo utakuwa umekamilika kinyama, maana hiyo kichwa hapo katikati ina upara. Binti akawa analeta mambo ajabu ajabu.
아, thank you, thank you, thank.
Ilikuwa kwaje ukafika hapa? Naambia nimeona mwanga wa blue kutokea kule. Ah, thank you, thank you, thank you. Baba karopoka kindengereko pale kidogo.
소방하고 연락
Lakini hospitali yetu ina maana kwamba fire department wakiwepo hapa, basi kila mmoja anatakiwa kuweza kuwa na tochi.
다음에
Ina maana kwamba watafanya kazi sambamba na wafanyakazi wa hospitali. Basi na wenyewe ina maana kwamba watakiwa kuweza kupatiwa redio ambazo ni za nyongeza.
정하셨어요?
Na hizi ni pea za wanasema kwamba ni walk talk.
이 아가씨 이거 고기 얻어먹
Wewe zitaweza kuwasaidia. Aliona binti huyu hata siku moja hajawahi kuzungumzaga upuuzi.
역시 대박.
Lakini alipenda tabia yake, akajikuta tu anavutiwa na huyu bibie. Kawaida alipenda tu kwa sababu ni sawa na binti yake, si kuvutiwa kivile unavyoweza kufikiria.
멍청이.
Haya, akapatiwa baadhi ya radio communication itaweza kuwasaidia kuwasiliana kama kutakuwa na matatizo. Fanya kazi kwa ugumu, haya fanya kazi kwa ugumu na wewe pia. Baba kachoka. Hapo alipo anasikia usingizi wa hatari. Hajajipumzisha, anawaza sijui anawaza kitu gani. Lian Sum. Sasa wakati ametoka anachungulia, akamwona binti amepitiwa na usingizi, huyu ataanguka huyu. Huyu ataanguka huyu, anasinzia huyu. Oh. Dolimi kacheka kinyama. Yala. Anawahi kwenda kumsaidia. Hey, uko salama? Kasimama pap.
바닥이 미끄럽네.
Hii baraza inateleza hii.
야, 커튼 다 떨어졌다.
Sasa curtain fell inakuwaje? Tutaitengeneza tena, tutatundika nyingine.
아,
Hey, nifate.
환자.
Lakini nina mgonjwa.
빨리 따라.
Fanya haraka nifate. Alishajua kabisa huyo ana usingizi na matatizo ya usingizi yanaweza kumpa tabu kufanya kazi kwa muda mrefu bila kupumzika. Huwezi kuwa makini. Akamchukua kuweza kumpeleka kwenye chumba emergency kwa sababu kuna chumba chake na kuna kitanda. Binti ajipumzishe japo kidogo, watu wanakoroma huko ndani. Wengine wamemulikana matochi tu, jamaa sema sioni. Binti akaona huku wapi? Watu wengine wamelala wawili wawili. Aish, hakika sioni eti.
야,
Hey, njoo hapa.
나는 아까 네가 수출할 때 한숨 잘
Baada ya swala la ushonaji litakavyoweza kukamilika, inabidi uweze kulala kwa masaa matatu.
딱 3시간,
Masaa matatu. Alafu ufanye kazi kama kichaa kwa masaa 30.
10시간.
Na kupatia masaa matatu ya kuweza kulala hapa
그리고
mpaka swala la ushonaji litakavyoweza kuisha. Na kama una njaa inabidi uweze kutumia hii. Shika.
먹고 자.
어?
Kula moja kati ya hizo hatimaye uweze kulala. Binti akakumbuka hii, mbona Anda Igile aliweza kumletea siku zile, akamuuliza wewe ndio unataka kuweza kunipatia hizo zote au inakuwaje? Akasema mimi kwangu hii sio kitu kizuri, sikipendi. Akajua labda huyu jamaa ana aibu, anampenda alafu hataki kuzungumza.
그냥 솔직히 말해.
Ni salama tu. Sasa leo ndo binti anakumbuka, kaona jamaa kumbe siku zile nilivyoweza kumpatia, kumbe yeye ndo alimpatia Anda Igile.
그거랑 똑같은데.
Na ndo kitu anachoweza kukumbuka.
혹시 쌤이 안대일인턴한테
Kwa hiyo ndo uliweza kumpatia Anda Igile? Ndio.
주면
Na ni kwa nini Anda Igile akawa ni wa kwanza kunifuata mimi na kuweza kunipa?
게 나한테
Na mimi wakati ule nikafikiri kabisa kwamba hujaweza kula chochote.
그렇고 쌤
Lakini baada ya kuweza kupatia hii ulikaa kimya tu na kuendelea kuweza kula vizuri tu. Akacheka akamwambia lala vizuri. Aish! Hey!
외과도 한 가닥 하게
Ama surgery ukiweza kuja ndani ya chumba cha yani department surgery, inabidi uweze kufanya vizuri.
쓸만.
Na maana kwamba ni kiziwi usikii. Ukija ndani ya department ya surgery inabidi uweze kufanya vizuri. Ndivyo alivyoweza kumwambia. Binti akaona si mbaya. Kwa kuwa ni nafasi aliweza kupewa, basi nafasi asije akaweza kuichezea. Akaona ajipumzishe pale. Akijiuliza maswali mengi sana, lakini kwake akaona hii ni babu kubwa inapendeza. Ni tamu imetulia.
아, 내 뭔다고 서울 와서 이 고생이고.
Kwa nini nimeweza kujiingiza kwenye matatizo yalikopo ndani ya swala, lakini
먹고
siwezi kula,
잠도 못 자고.
hata nafasi ya kuweza kujipumzisha au kujisafisha. Sijapata. Anajinusa akaona, Mungu wangu, mwili wangu sijui ndio hivyo unaanza kuoza au inakuwaje?
몸에서 냄새 좀.
Maana hii harufu ajabu ajabu hii. Togea wapi maji yanakwenda kwa budget, lakini hospitali kidogo ina maji. Baba, mama, mimi nafanya vizuri, kwa hiyo hakuna shida. Wazazi wake sijui ni wapi walipo, nafikiri wako Busan. Aliwataka wasio na wasiwasi kwa sababu yanaendelea vizuri. Kaona lale kwa mgongo natupa macho mbele, kuna kitu alikiona. Ala, ni picha ya familia. Mamake kumbe ni mzuri. Hata mdogo wake naye pia ametulia, ni bonge la handsome. Lakini
어디서 본 것 같기도.
nahisi kwamba kuna mahali niliweza kumuona.
그때도 키는 큰.
Lakini hapo awali jamaa alikuwa mrefu sana. Ni nini alichokuwa kiweza kule mwenyewe binafsi kikamfanya aweze kurefuka namna hii? Tajiuliza maswali mengi. Dr. Lee anakulaga nini mpaka akarefuka namna ile? Alipitiwa na usingizi. Park Junior alizidi kuendelea kuweza kumhudumia mama yake na Dr. Lee Hansung ambaye amepatwa na koma kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo huduma zote ni lazima kuweza kusaidiwa. Hulishwa na tube. Na alimpenda sana, akimwambia Dr. Lee Hansung, mikono yake yote ameiweka kwako.
걱정하지 마.
Usio na wasiwasi kuhusiana na Dr. Lee kwa sababu anafanya vizuri tena kwa hisia zote.
정적이
Anachokifanya ni kuweza kuangalia wagonjwa tu. Dr. Lee hapo alipo amechoka na usingizi wa kutosha. Wakati yuko hapa na hali yake si nzuri kidogo, alianguka na kwenda chini. Akaona atulie pale pale na kuweza kuboresha. Lakini kitu ambacho kilifanya akili yake kuama na kuweza kwenda mbali, kukumbuka mambo yaliyoweza kupita baada ya ajali mbaya kuweza kutokea, baba akapoteza maisha na mama mpaka leo anakoma baada ya kuweza kufanyia operation na Professor Han. Na hata walivyotaka kujaribu kuweza kufanya operation ile walikataa. Hilo tukio nalikumbuka akiwa pale chini. Lee Hansung, Dr. asikata tamaa, anapambana kwa ajili ya kusaidia wagonjwa. Hakika ni dokta ambaye anastahili sifa sana, si wa kubeza. D-Day katika sehemu ya 7.
살려줘. 제발 여기야 여기. 금방 구해드릴게요.
Alipitiwa moja kwa moja, lakini baada ya muda alikurupuka. Bado ni night kali. Alipofika kwenye chumba mamake alichokuwa ameweza kulazwa, alikutana na binti wanamuita Park Junior, mtoto wa director kwenye hospitali ya Mirai Hospital. Alikuwa naye amepitiwa na usingizi, ikabidi kuweza kutoa koti lake jeupe na kuweza kumfunika nalo bibie aendelee kuboresha tu hapo, kwa sababu ni mlinzi wa pekee kwa mama yake. Ni kitu ambacho kilimfariji. Lakini Baada ya kuweza kufungua milango ya subway, kutoka nje kila mahali kulikuwa na giza.
열고 나온데 뭐
Wale watu hawakujua ni wapi pa kuelekea kuona njia, wengine wakawa wanalia kama vichaa. Lakini nani ambaye aliweza kuwasaidia?
사람인데
Mimi ndo niliweza kuwatoa na kuwaambia kwamba nitawapeleka sehemu sahihi, kwa sababu ile subway ya Yongwang pale ni sawa na nyumbani kwangu.
정말 공기로
Kwa hiyo ndo uliweza kutoa wote. Anaambia ndo maana yake mimi ndo niliweza kutoa watu wote pale.
다친 사람들
Watu wote pale walikuwa wameweza kuumia.
가지고
Nikawachukua, kuna mabibi walikuwepo pale, kuwavusha, kuwatoa pale na kuweza kuwapeleka sehemu nyingine.
메고 와, 지하철 용어
Mimi ndo niliwatoa pale na kuweza kuhamisha, kuwapeleka sehemu nyingine, kuwatoa kwenye ile subway. Nikawa kama Green Reaper. Ha, kwa hiyo ni Savior. He, wanashangaa TV broadcast huko kwamba TV nani mwenye remote aweze kuwasha bwana TV waweze kusikiliza habari, kwamba ni habari gani zinaweza kujiri kwa sasa.
켜봐요.
Kwa hiyo watu waweze kuwasha TV. Binti wakati anakurupuka anashangaa koti alivyosoma la nani? Ni la Dr. Lee Hansung. Hiyo ina maana kwamba alikuja hapa na kuweza kuamsha, bali alimfunika nalo tu. Park Jina alijisikia faraja sana. Sasa akawa ametoka kuweza kuelekea kwenye kitanda chake akijua atamkuta, lakini alivyofika hapa akiwa anataka kuweza kurudisha ile koti, aliyemkuta alikuwa ni bibia, unaweza kumuita Dr. Jung Dolmi. Alishindwa kuweza kuliacha pale, hatimaye akaamua kuondoka. Vipi, kuna wivu wote asubuhi?
네.
Kama umechoka inabidi ujipumzishe.
한다면서요?
Matanki ya mafuta yatafika muda si mrefu, kwa hiyo itatusaidia. Nishukuru
여긴가요?
kwa fiansi uliokuwa nayo, kwa sababu ana nguvu na pesa pia. Wacha kuongea upuuzi, akaambia asante, si upuuzi.
관으로 혈액원 가가지고 이렇게 다쳐오고 그러면 안 돼. 안 그래도 의사 없다.
유능한 의사는 더더욱 없지요.
유명.
나와보세요. 뉴스 나온대요.
Kuna habari zimeweza kujitokeza,
한강교량의 65%
ni asilimia 65 Hangang lile daraja limeweza kuvunjika.
안전 확인이
Wanasema haiwezekani kuweza kutumia njia ile kwa sababu ya kuweza kupata msaada.
화재가 난 상황입니다. 흡사
Kuna sehemu nyingi sana za kuweza kujenga ziliweza kuanguka. Unavyoweza kuiangalia Korea kwa sasa, unaweza ukasema Korea iko kwenye vita.
도저히
Hakika siamini kwamba hii ni Seoul ninaweza kuifahamu ama Seoul niliyokuwa nikiweza kuishi.
복구하려는 구조대들의 노력이 이어지고 있는 가장 큰 피해.
Bado vikosi vya uokoaji wanafanya mchakato wa kuhangaika kuna kule kwa sababu ya kuweza kusaidia raia.
배명균 기자.
용강구 소방대에게 기꺼이 이를 허락한.
Lakini kuna interview iliweza kufanyika kwa mheshimiwa ambaye alikuwepo ni director hospitali ya Mirai Hospital. Mheshimiwa director, interview iliweza kuifanya ndio hii hapa. Sasa akawa nataka kuweza kuisikiliza, hebu ongeza sauti yale aliyokuwa ameweza kuyazungumza.
언제 단전
Vyovyote inavyokuwa, hatujui kwamba nguvu ita katika saa ngapi au maji yatakwisha saa ngapi ndani ya Mirai Hospital, lakini tuna wasiwasi sisi wenyewe binafsi,
병원이 폐쇄되는 상황이
kwa sababu ni lazima hospitali hii kuweza kuifunga
될까봐.
na ni lazima kuweza kupoteza wagonjwa.
이어지.
Hilo niliweza kulizungumza kutoka ndani ya moyo wangu, kwa sababu ni dokta na alikuwa na huzuni. Yes, simuona editing imeweza kufanya vizuri, mambo yote yamekwenda barabara.
편집 잘 됐지? 그 마지막에 그 결연한
Nafikiri pale ningeweza kushusha na machozi. Mwisho kwenye highlight mambo angekuwa bomba. Samani, samani, samani jamani, msaidieni mamangu. Bado wagonjwa wanazidi kuweza kuletwa hapa ni wengi. Mtaalamu aliliona lile. Lee Hansung doctor. Sijui utamwambia kitu gani aweze kuelewa kwa mgonjwa. Bado alizidi kuweza kuzunguka na kuangalia kila mahali hali za wagonjwa zinavyokwenda. Mama naye alikuwa karibu na mwanaye. Hao wote wanataka kuweza kusaidiwa, lakini wengine walikuwa na mashaka, mambo yanaweza yakawa ni tofauti kabisa. Serikali iko tayari kuweza kuwa na mipango ya kuhitaji kuweza kuhamisha wagonjwa, lakini wagonjwa walikuwa hapa ni zaidi ya 200 300. Bado kuna wengine wanakuja. Utahamisha mmoja baada ya mwingine kupitia helikopta, unawapeleka kwenye hospitali gani? Hospitali unaweza kuwapeleka, je, hakuna wagonjwa wengine huko? Ndio kitu ambacho kinamshangaza mno. Hawa watakaotolewa hapo wanapelekwa wapi? Wanaume wamechoka mno. Kikosi cha uokoaji inabidi kujiosha tu, wao hawapumziki. Familia ile pale, mtoto alivyoweza kumwona dokta hakuwa na choyo.
Kuna kitu alimpatia, hatimaye akaondoka. Ni kitu kilimfariji sana. Haya bwana, hii ndo Seoul, daraja la Hangang limevunjika. Ni ngumu sana kuweza kusaidia raia.
혹시 이혜정 쌤 어디?
Tukiachana yote, je, unafahamu Dr. Lee sehemu alipo?
길라서요. 잘 모르겠네요.
Sijajua kwa sababu mimi nilikuwa nimelala ndo nimerudi sasa hivi. Alivyocheki koti lake naliona bibi analo paka chini.
아, 혹시
Basi kama ukiweza kumuona mwambie kwamba namtafuta. Okay, ndio hakuna shida. Binti akaona naongea na shetani kumbe yuko hapa. Kashafika.
깨우지
Ungeniamsha bwana.
않았어?
Wakati nilivyokuwa nimeweza kulala, asante. Nimelala vizuri lakini.
해줘서 고마워.
Asante kwa kuweza kuweka umakini kwa mama yangu. Ni kazi yangu kuweza kujumuika naye, kwa nini unanishukuru? Binti alikuwa na hasira, ana wivu. Inabidi tuweze kwenda kumwangalia mgonjwa. Ndio, twende. Dolmi, kuna wivu ukawa umeweza kumwingia tu pale. Baba anapiga chafya za ajabu sasa hali imechenchi, baridi imemkunguta. Dalili za mafua. Tena shangaa mtu vipi sasa ampe maelezo ya chati, mgonjwa ameendeleaje toka jana mpaka sasa. Aje jiji. Hizi chafya za ghafla ghafla, bibi akaona matatizo haya. Ehe. Aje jiji. Ah.
아, 환자 재수술할
Nafikiri uko katika hali nzuri ya kuweza kufanya surgery ya pili.
수술하자.
Na tuweze kufanya haraka iwezekanavyo, jua tu likiweza kuchomoza kesho. Mgonjwa hali yake ni nzuri, lakini hali yako si nzuri.
잘했던 거.
Inabidi uweze kulala kwa masaa 3. Kwa nini umeweza kuamka haraka? Na maana kwamba hutaki kunisikiliza?
사도
Hebu angalia. Hivi ni nani anaweza kuongea?
자꾸만. 그러니까
Baridi imeweza kung'uta kwa sababu koti lako ile jeupe uliweza kulitoa. Binti akajikuta amekurupuka, koti alitoa ile jeupe akampatia mtu mwingine.
됐고 좀 가서 쉬세요.
Ah, ni salama tu.
찌그러.
Wewe nenda kajipumzishe. Hatimaye baada ya hapo mambo mengine yatafuata baadaye.
아, 쌤? 미련하게 진짜.
이게 아주 신경질이네.
Inakuwaje unafanya kazi kama mashine? Umekuwa mashine?
내가 안 괜찮다 말입니다, 내가.
네가 안 괜찮은 건 상관없어.
Nimekwambia usiwe na wasiwasi, anaambia hapana, lazima niweze kuwa na wasiwasi kwa sababu hakuna usalama. Njoo hapo ujipumzishe masaa 3. Hatimaye ukiamka ufanye kazi kwa masaa 30 kama kichaa.
알았어.
Hiyo ndio njia pekee ya kuweza kusaidia wagonjwa wengi. Sawa, nimekuelewa. Kama jambo lote bali kiweza kutokea basi usije ukaweza kumsumbua Mheshimiwa Han, niite mimi. Nimekwambia kaa hapo.
조용히 하시고
Nitaomba msaada kwa Profesa Han Unji
부탁해 볼게요.
kama kuna swali lolote.
야, 잠깐만.
We subiri.
다시 한번 죄송합니다.
Kwa mara nyingine tena naomba unisamehe.
가슴 괜찮...
Aji, kifua changu jamani. Ai, kiko salama? Hey, lakini kabla binti akarudi. Sasa akaanza kumnusa, vipi? Unanusa nini?
아, 뭐
Kuna harufu?
잘 못 씻으니까.
Au sijajiosha ni kwa anaambia hapana, sivyo ilivyo. Hii harufu naweza kuisikia hii.
좋은 냄새. 예?
Ni
그러니까
anasema ni pheromone za mwanaume, yani harufu hiyo ni harufu ya kiume hiyo. Akanapiga mluzi. Sasa alilalia kitanda kile cha mtaalamu Dr. Lee. Akaona jamani, harufu ya kaka ndo nini? Tuachane na kule, ni D-Day katika sehemu ya 7. Mtaalamu wakati huo akiwa ameweza kujipumzisha kitandani, mambo mengi sana akiwa anajaribu kuweza kutafakari na matukio ambayo aliyathibitisha kwa macho yake, watu wakiwa wanaweza kuangamia na alishindwa kuweza kuwasaidia akiwa kitandani. Akahisi kwamba si kitandani bali yuko mtoni, na juu anaona lile daraja kubwa la Hangang liliweza kuvunjika pale juu. Kumbuka kulikuwa na basi moja kubwa sana. Matukio mengi, milipuko iliweza kutokea hapa na pale, ghorofa iliweza kuvunjika.
Sasa anajitahidi kuhitaji kutoka pale kitandani, lakini kila akihitaji kusogea anashindwa kabisa. Sasa ifahamiki kwamba ndoto hii ina maana gani. Alafu yuko kwenye maji na kitanda. Hey! Alivyokurupuka naona wale wazee wawili. Anaita hapana! Jengo linaanguka. Na ngome imejibia pale. Na alishindwa kuwasaidia wakati wanaomba msaada. Yote anakumbuka ni kitu ambacho kinamkera mpaka leo. Kushindwa kusaidia wale wawili, lakini walikifata kifo wenyewe. Ilikuwa ni ndoto. Alikurupuka. Jamaa wengine bado wanakoroma mpaka sasa hivi. Bado ni night kali. Kuna taarifa ziliweza kufika hapa.
그럼 내일 나갈 때 왜? 뭔 일 있어?
Kesho tutatoka.
관안국
Anasema ni Gwanan Rescue Team wamekuja ili tuweze kushare equipment. Lakini kuna kitu cha muhimu kimeweza kujitokeza kidogo. Hizi ni habari kuhusiana
뭐가?
nini? Kuna kijana mmoja ameweza kutanika kwenye supermarket ya Yongwang mwenye t-shirt ya green. Amekutanika akiwa amekufa. Sio Song Dongwa huyo? Picha yake ikawa imeweza kuletwa pale. Ana umri wa miaka 7. Mama akawa ameweza kupewa taarifa. Alikuwa kama mwenda wazimu. Watu 8 tayari tumeshaweza kuwaleta hapa. Jamaa akawa anazidi kupiga habari za uongo uongo tu. Mzee ambaye ni captain hamjui kijana unaweza kumuita Donga. Ni picha ya mtu ambaye amekufa, anaambia ndio.
그래서 신원 확인할 방법이 없댔어요.
용강마트 주차장이었는데 거기.
Amekutanika wapi? Kwenye market ambayo ilikuwa na parking nyingi kule maeneo ya Yongwang. Wanasema amemkuta chini ya gari na ana green t-shirt, ana umri wa miaka 7. Sasa hebu jaribu kuweza kuangalia picha hii.
그럴 리가 없어.
Anasema hapana, haiwezekani. Anasema hakuna njia. Isije ikawa Dongoa wao.
일단 확인하셔야.
Inabidi uweze kuangalia kwanza mtoto ni mwanao ama si mwanao. Angalie picha ili hali iweze kuwa ni amri ya kuweza kutoa ule mwili wa marehemu. Kwa hiyo inabidi uweze kuangalia picha. Mama alikuwa na wasiwasi akiamini anaweza kawa ni mwanae Donga. Ni yapi ambaye atakutana nayo? Ni Donga kweli? Hakuna yote mwenye kuweza kutambua. Kitu anakiita D-Day. Hii hapa ni mwisho katika sehemu ya 7. Lakini usikose katika sehemu ya 8 ambaye inafuata muda si mrefu itakaweza kutupa habari ni majibu gani atakaweza kutanika kwenye ile picha.
이송 계획이랑 같이.
Na kusi usije kosa, ni The King kama kawaida. Bye bye.
맞아.
정문철 환자 출혈 생긴 것 같습니다.
지금 이 상황에서 수술 들어갔다고?